Good news kwa klabu ya Manchester City, wamefikia makubaliano bwana, baada ya kulijadili kwa muda mrefu swala la mkataba wa mwalimu Pep Guardiola, na siku ya jana aliweza kusaini kandarasi ya miaka mingine mitatu mpaka mwaka 2023 ndiyo mkataba utakuwa umemalizika. Lakini stori hizi mwanamichezo zilikuja na drama nyingi sana. Ni moja kati ya story ambayo pia ime make headline baada pia ya kuhusishwa swala la Lionel Messi kujiunga na klabu ya Manchester City. Mwanzo iliripotiwa kwamba klabu ya Manchester City bwana inataka kuwania saini ya Messi, na ndiyo klabu ambayo inaonekana kwa asilimia kubwa sana wanataka huduma ya Lionel Messi la Pulga. Lakini pia habari njema ni kwamba Man City kama wakiweza kufikia makubaliano na Messi, basi katika majira ya kiangazi ya msimu ambao unafuata mkataba wa Messi utakuwa umemalizika, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote kwenye uongozi wa klabu ya Barcelona kuhusiana na mkataba mpya wa Lionel Messi la Pulga. Kulikuwa pia kuna drama nyingi sana kwenye klabu ya Barcelona kwa sababu Messi alikuwa anasemekana kama vile hayuko sawa na klabu yake, ikapelekea mpaka baadhi ya maneno maneno bwana na Messi kutangaza kuondoka kwenye klabu hiyo. Lakini Pep Guardiola ni kocha ambaye anatajwa kumshawishi kwa asilimia kubwa sana Messi kujiunga na klabu ya Manchester City, huku moja kati ya comment pia ambayo iliwahi kumake headline ni comment ya Kevin De Bruyne kuzungumzia swala la Messi kujiunga Man City na kusema kwamba yeye kwake anaona kikosi kimekamilika, lakini Messi akija itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia haina haja pia, ni hata aje asipokuja sawa tu, ile kikosi chao kimekamilika. E bwana, story kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ukiachana na mkataba ambao amesaini Pep Guardiola, inatajwa ya kwamba Manchester City wamefikia kwenye hatua nzuri bwana ya makubaliano kati ya Messi na klabu hiyo. Na baada ya Guardiola kusaini huu mkataba, ndio hizi stories zimeonekana kusambaa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Messi ameonekana kushawishiwa na Pep Guardiola, ripoti zinasema hivyo. Sasa kama Guardiola amesaini kandarasi mpya mpaka 2023, basi inaonekana pia kuna asilimia kubwa sana huenda Manchester City kuna baadhi ya matumaini wamejipa bwana, huenda wakamnasa Lionel Messi baada ya mkataba wa Pep Guardiola. Hizo ni ripoti ambazo zinaripotiwa sana hususani baada ya Pep Guardiola kuongeza kandarasi mpya kuitumikia klabu ya Manchester City. Je, litafanikiwa hili ukizingatia kwamba mkataba wa Messi unakwenda kumalizika katika majira ya kiangazi ya msimu ambao unafuata? Atasaini kandarasi mpya vipi kuhusiana na klabu ya Manchester City ambayo inatajwa sana kutaka huduma ya Lionel Messi? Je, ni kweli ama si kweli? Lakini pia nitahakikisha unafahamu kwa ukubwa zaidi ambacho kinaendelea kila ambapo nitakuwa nimepata jambo lolote kuhusiana na hili sakata la Messi, kwa sababu ni moja kati ya story ambayo inazungumzwa ulimwenguni kote kwenye swala la kimichezo huku duniani. Sasa Messi anaonekana kama vile pia hayuko sawa bado kwenye klabu, rais ameshaondoka, lakini pia rais mpya anapatikana mwaka 2021. Mkataba wa Messi unaonekana kama vile kuna asilimia kubwa sana ya kutoongeza pale Barcelona, kwa sababu mchezaji mkubwa kama huyu anaposalia msimu mmoja, basi klabu inamuwai bwana, au misimu miwili bwana, vipi tusaini hapa. Lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa zote zinazomhusu Messi kusaini mkataba mpya pale Barcelona. Ndio safari hiyo ya kuelekea Uingereza au la? Drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie asalie au aende zake tu Manchester City akakutana na Pep Guardiola. Huenda pia ikawa ni ndoto ya Man City kutoa taji la Champions League. Mimi naitwa Eid Mula, make sure na subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago TV. Asante za nguvu ziende kwa washikaji zetu DSTV pamoja na Tecno. See ya.